Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kuweza ku create bootable USB device kwa kutumia software ya PowerISO. Kuna software nyingi ambazo unaweza kutumia kuweza kuifanya flash yako ama disk yako ama CD yako, device yoyote ile ambayo unahitaji kuifanyia bootable. Zipo software nyingi zinatumika kuweza kufanya hivyo. Lakini sisi tutakwenda kutumia flash, ambapo nipo na flash yangu tayari nimesha ingiza humu katika kompyuta yangu kama unavyoona. Hizi ni diski zangu mbili na hii ni flash ambayo nimeingiza ina GB 28. So nitaenda kutumia flash hii kuweza kufanya bootable hii device yangu, na nitatumia operating system ya Ubuntu kama ni image yangu kuonesha wewe unavyoweza kufanya hivyo. Na hii ni muhimu sana kama unahitaji kwenda kuingiza operating system katika kompyuta fulani. Kwa hiyo utahitajika hiyo device ambayo itakusanya hiyo operating system inatakiwa iwe bootable. Kwa hiyo kuweza kufanya hivyo utatafuta software hizo ambazo zinatumika, zipo nyingi, kuna PowerISO, kuna Rufus na nyingine nyingi. So sisi video hii itatumia PowerISO na mimi tayari nimeshai download PowerISO, nipo nayo katika kompyuta yangu, nikisearch tu hapa naipata PowerISO. Una uwezo tu wa kwenda Google ukasearch tu PowerISO download ukaletewa simple na ni free kuweza kudownload hii software PowerISO. So tayari mimi software yangu hii hapa, nitaifungua. So itafunguka kama hivi, itakuja boxi mawili haya, hili la mwanzo kuna dakika zinasoma hapa, kwa hiyo utaacha mpaka zimalize, then utalifunga hili, kisha utabakiwa na boxi hili. So hapa tutakwenda kuingia katika menu ya tools. Hapa kuna menu huku juu, kuna file, view, action, tools, option, help. Uta click tools, then zitafunguka option mbalimbali hapa. Tutakuja kutafuta sehemu ambayo imeandikwa create bootable USB drive. So mimi nita click hapa, itaweza kuniomba permission ya kuingia katika administrator, nitumie PowerISO kama ni administrator ili kuweza kufanya change katika hii flash yangu. So mimi nita click OK. Yes. Baada ya hapo PowerISO sasa hivi itakuja kama ni administrator. So nitasubiria imalize hapa, nitafunga hii box hili, then nitabakiwa na maboksi mawili haya hapa kama unavyoona. Na hapa tumeletewa ile box la create bootable USB drive, ambapo kuna vitu ambavyo unahitajika kuviingiza hapa. So image file ndio hiyo image ya operating system yako, mfano Window ama Ubuntu ama Kali, yoyote ile ambayo unahitaji kuifanyia bootable katika flash yako ili kwenda kuingiza katika kompyuta fulani. So hapa mimi nitaenda kuchagua image yangu, na mimi tayari nipo na image ya Ubuntu, nimesha download, nimefahamisha jinsi ya kudownload operating system ya Ubuntu, ndio ambayo nitaenda kuitumia hapa. So nitakuja hapa katika hii icon ya file, unaona hii folder hii, nikiklik hapa nitapelekwa katika kompyuta yangu kwenda kuipata hiyo operating system ambayo nipo nao, na mimi imenileta moja kwa moja hapa katika hili folder kwa sababu nimeshawahi kufanya hii process, na ndio maana amenileta moja kwa moja hapa. Lakini wewe utaitafuta ilipo hiyo image yako, kama unavyoona ni Ubuntu imemalizia na ISO. So nitaiselect hii, then nita click open hapa. Imeshakaa tayari image yangu. Baada ya hapo destination USB drive, kwa unatakiwa uchague sasa hiyo USB drive yako. Kama umechomeka flash yako ama kompyuta yako na flash zaidi ya moja, zote zitakuja hapa, zitaweza kusoma hapa, lakini mimi nipo na flash moja tu, na ndio hiyo ambayo imekuja hapa ambayo ina GB 30 hii. So nitaiselect. Baada ya hapo nitakuja katika hii write method USB and HDD, nitaacha hivi hivi kama ilivyo, na hapa katika file system automatic nitaacha hivi hivi, lakini ukiklik hichi arrow kuelekea chini kuna option mbalimbali za kuweza kuchagua hiyo file system zako ichukue vipi hiyo flash yako, hiyo USB drive yako, lakini hizi tutaachana nazo, tutachukua automatic. Tutakuja kuongelea issue hizi za NTFS na EFAT na E32 FAT. Hizi ni issue za file system ambazo unatakiwa uzielewe ili hata ikitokea error mbeleni basi uweze kusolve kwa kupitia katika hizi file system hapa. Tutakuja kufahamishana. Then kwa hiyo hapo touch automatic na hapo touch hii USB and HDD. Baada ya hapo tutakuwa tumemaliza hizi process za kujaza hapa katika ile box la ku create bootable USB drive.
Na hapa kuna linki mbalimbali, wacha nikufahamishe hizi linki unaweza kuziclick ukapelekwa ukafahamishwa jinsi gani, kama unavyoona hapa, how to set up Windows 11, 10, 8, 7 Vista from USB drive. Una uwezo wa kuclick hapa ukaenda kuona maelezo. Okay, sina internet, lakini ningekuwa na internet ningepelekwa katika site yao ya PowerISO ambapo tungeweza kuona the way wanavyokufahamisha jinsi ya kufanyia bootable hiyo USB drive yako, kama unatia Windows 10 ama Windows 11, Windows 8, unaweza kuona information. Na ukiklik hii utaona information jinsi ya kufanya bootable USB drive kwa XP, na pia katika Linux wanakufahamisha vizuri tu step, wanakuonesha vizuri tu, kwa hiyo una uwezo wa kuclick ukaenda kujifunza, lakini sisi hatuna internet sasa hivi, kwa hiyo wacha tuendelee. Kwa hiyo baada ya kujaza vitu vyote hivi ta start. Okay, imeleta warning hapa, anakuambia all data in the USB drive will be overwritten, do you want to continue? So anakuambia data zote ambazo zinapatikana katika hii flash yangu hapa, kama kuna vitu humu, vyote hivi vitaweza kufutwa. Unaona? Kwa hiyo flash yako inatakiwa iwe ni tupu. So mimi hivi vitu vilokuwemo humu sivihitaji tena, kwa hiyo wacha niweze kukubali hapo, kwa nita click okay. Baada ya hapo, kwa hiyo process ya kuifanyia bootable device yangu hapa inaanza, inaendelea hapa. Kwa hiyo utaisubiria mpaka iweze kumaliza, na itakapomaliza itakuwa tayari hiyo flash yako ipo tayari kwa ajili ya kwenda kuingiza katika mashine yako na kuweza kuinstall hiyo operating system ambayo umeingiza katika hiyo flash yako ambayo ipo bootable kwa muda huo. So acha tuisubirie imalize ili tuone the way itakavyoonekana. Na tukirudi katika File Explorer huku sasa hivi unaona imebadilika hii flash yangu imekuwa hivi tofauti na pale awali kwa sababu ya hiyo process ya kuifanyia bootable ile flash yangu. So acha tuisubirie iweze kumaliza hapa. Umeona kama unavyoona hapa tayari imeshamaliza. Tumeletewa pop-up box ya operating USB drive complete successful. Kwa hapa tayari umeshaweza kufanya bootable hiyo USB device yako na tayari kwa ajili ya kwenda kuinstall hiyo operating system ambayo umeiboot katika hii flash. Kwa una uwezo wa kuitoa hiyo flash then ukaenda ukaingiza katika hiyo mashine ambayo unahitaji kuingiza hiyo operating system. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ku create bootable USB drive. So hii hapa ndo flash yangu kama unavyoona tayari imeshaingia na jina limebadilika, limekuja jina la Ubuntu. So utaitoa then utaenda kuingiza katika mashine yako. Asante sana, endelea kufuatilia channel yangu. Usikose kuangalia video yangu inayofuata, share na wengine wapate kujifunza. Thank you very much.